Kwa hivyo nyinyi mnaona kwamba katika hii ripoti ya BBI ambayo kwa hivi sasa ndio gumzo mtaani hapa nchini Kenya, hakuna chochote mnafaidika nacho.
Sasa ndio tatizo, Mwashumbe. Tulipopeleka mahoja zetu,
Gani hizo? Tupe hoja zako.
hoja ya kwanza tunahitaji kwamba Kuria ikaweze kuwa county.
Ndio. Kuria hiyo county.
Yes, na hoja ya pili ni kwamba katika ile kuongezewa idadi ya maeneo bunge, yani constituencies, vile vile pia tukapate, kwa sababu ukiangalia constituency ya Kuria West mfano, hiyo ina idadi ya watu 208. Katika Kenya nzima it is number 36 in terms of highly populated constituencies. Lakini kwamba unakuta kwamba pale tunahitaji kuona hiyo iwe included. Lakini muhimu zaidi, Mwashumbe, tulitaja kitu kimoja. Wakuria wana msemo mmoja: ukienda kuzungumza, hapana zungumza maneno mengi, hapana ropokwa ropokwa. Tukaenda na idadi ya kitu kimoja tu, kusema kwamba sisi katika hii BBI hatutaki kuwachosha Wakenya na maneno mengi. Tukasema tuombe kitu kimoja tu, kwa sababu Wakenya wengi, jamii 44 za Kenya zitakuwa zina mambo ya kuzungumzia. Sisi tukasema tukienda na jambo moja, basi tutakuwa kwamba nafasi yetu imepatikana pale. Lakini Mwashumbe, hatukupata hiyo. Tumesikilizwa ndio pale Kisii, Prime Minister akaendelea kuzungumza maneno ya shida zetu pale, na tukaenda Laiko tukafanya validation BBI 2. Lakini wakati report hii imetoka juzi Bomas, tukiangalia tunakuta kwamba kabisa ya tuliyoyazungumzia yamelengwa kabisa, yani yametupiliwa mbali, yamewekwa kando, na tukaonekana ni kama hata hatukupendekeza chochote sisi.
Labda kwa hivi sasa
Ni pamoja na pia communities zingine ndogo ndogo.
Labda kwa hivi sasa Mheshimiwa Marwa, Mkenya atajiulizaje? Je, mnataka tu kaunti ya Wakuria peke yake? Si takuwa tunaelekea upande wa kikabila ama ni vipi jamani? Good example. Good example. Taita Taveta County iko na Wataita, iko na Wataveta na iko na Wasagala na kuna Wakamba pale ndani. Je, maybe pia upande ule pia watasema Wataveta, watasema pia sisi tunataka kaunti yetu. Tukienda hivyo huoni kwamba itakuwa tunaelekea sana sana direction ya kikabila?
Mwashumbe, hapo nitatofautiana na wewe.
Ndio.
Kitu cha kwanza, makabila makubwa ambao sasa tukitaka kuwa correct tunasema communities, wao wakiwa na shida wanataka itatuliwe, basi inaonekana kwamba wana haki ya kusikilizwa.
Ndio.
Lakini makabila madogo tukizungumza tunaambiwa mbona mnaelekea kwa ukabila. Mwashumbe, hiyo sio kweli. Yaani ni kwamba hata ukiangalia Taita Taveta na hayo uliowataja itaashiria kwamba tamaduni zao na lugha yao huenda ikawa sio mbali sana. Yaani unakuta kwamba huenda wako kama ni Bantus, basi watakuwa ni Bantus, lakini wana labda ile kutofautiana kidogo tu kwa lugha, lakini na vile vile culture zao zitakuwa sio mbali sana. Sisi, hebu angalia ndugu yangu, sisi ni pastoralists na vile vile pia sisi ni wakulima na vile vile sisi ni Bantus. Katika eneo ambalo tuko tunazingirwa na watu ambao ni jamii ya Nilotes ambao vile vile pia na wao ni watu wa kutega samaki. So ukiangalia pale unakuta kwamba cultures zetu na cultures zao zitakuwa ziko mbali, lugha hizo haziambatani, yani practices zetu haziko karibu hata kidogo. Na mimi sizungumzi tu out of nowhere, ninazungumza nikiangazia katiba ambaye katika chapter 11 inasema kwamba baadhi ya objects za principles of devolution ni kwamba to recognize the right of communities to manage their own affairs and further their development.
Ndio.
So utakuta pale katiba tayari inaturuhusu tuwajibike kwamba tupate kaunti hiyo. To protect and promote the interests and rights of minorities and marginalized communities. Hiyo ni katiba, ndugu yangu, sio mimi.
Ndio.
Haya, to promote social and economic development and provision of proximate, easy accessible services throughout Kenya. Hayo yote naye yataja pamoja na mengine, sisi hatuyapati pale katika Migori County. Na kwa maana hiyo tunasema kwa sababu Madam Constitution inaturuhusu tuweze kuwa na mazungumzo kwa eneo hilo, basi inapendeza. Kwa hivyo sio ukabila. Makabila makubwa, mfano ukiangalia makabila makubwa matano wamekuwa na shida wao, wakasema inclusivity kwao ni kuweka president na deputy president, prime minister na madeputy wake wawili. Sasa unakuta kwamba wao wamejisort.
Wamejipanga na kutatua matatizo yao ambaye kwao wanaona ni shida. Lakini sisi ambao ni wa kabila ndogo hatutaki kuwa president, hatutaki kuwa prime minister, wala hatutaki kuwa madeputy na hayo, kwa sababu hawatutapata. Lakini tuna uwezo na katiba inaturuhusu tukaweza kukaa tukawa county wakati magavana wengine wanapokaa katika nchi hii, na sisi mkuu akae pale, maseneta wakikaa na Mkuria akae pale, kwa sababu wewe unamtarajia gavana ambaye anatoka jamii tofauti kabisa, hatuelewi, aje kuzungumza mambo yetu, Mwashumbe atatuelewa?
Ndio. Kwa hivyo kulingana nawe mheshimiwa, kulingana nao unaona kwamba hii BBI inashughulikia tu inashughulikia kabila zile kubwa kubwa peke yake.
Ndivyo itakavyoonekana, kwa sababu itakuwaje kwamba kwa sababu kabila kubwa lina uwezo la kuandamana Nairobi na kuisimamisha, basi wanapata wanachotaka.
Ndio.
Wale ambao sisi hatuna uwezo huo, hata Migori yenyewe hatuwezi kuisimamisha, hatusikilizwi. Mimi naona kwamba inatatua matatizo ya wale ambao ni jamii wa na then vile vile unakuta kwamba wao ndio wana nyadhifa za juu. Sasa wakishazungumza mambo hayo ya devolution, I mean ya BBI, wakishafikia yale ya kwao, wanasema sasa tumefunga mlango. Sasa jamii ndogo tukijaribu kuzungumza, hata tunajaribu kuchungulia kwenye dirisha, tunaambiwa wewe toka hapo, mbona unachungulia kwenye dirisha, tunakula humu, toka waje kutupigia kelele.
Okay.
Sasa matatizo ya aina hii ya Mwashumbe ndio yanayotukera.
Ni hivi majuzi tu mheshimiwa amesema kwamba okay, ni sawa basi leteni mapendekezo yenu tuone ni gani ambayo tuta include katika BBI. Labda nyinyi kama Wakuria mmepata hiyo nafasi.
Tulipata tukapeleka mwanzo Kisii.
Alafu
Mwashumbe, ngoja nikwambie environment tunayo operate sisi.
ndio.
Kisii the BBI ya kwanza, the very very first BBI rally, mimi kama mbunge nilipeleka mapendekezo ya Wakuria. Nilipokuwa nazungumza, hata sijaanza, naanza kusomewa na Wajaluo. Unajiuliza, hao watu wao wameambiwa wapeane ya kwao, mimi napeana ya kwangu kutokana na mambo ambayo nimetumwa. Mbona wananizomea? BBI hii ni kubwa, mimi nikipeana hata kama ni sehemu ndogo pia maoni, basi wasikilize. Haya, tukatoka hapo kwenda kwenye uwanja, hawakututaja hata kama tumekuwepo. Ripoti ile ambayo ilikuwa inatoka ya Nyanza kwamba nchi nzima ikaweza kujua, hatukutajwa, tunatajwa tu kwamba tulikuwepo. Prime Minister akizungumza anasema kwamba oh, Wakuria pia walikuja, wana shida nyingi Migori na tutazitatua. Anasema kwa maneno na kwa speech zake anaonekana mtu nationalist, lakini katika maandishi hatuonekani popote. Haya, tukakuja Laiko BBI 2 tukapeana, na wao wakasema katika presentations za minority communities hawa Wakuria mbona wamekibeba kikombe hiki? Basi tukafikiri kwamba tumependeza pale na mambo yetu yataangaliwa, lakini Mwashumbe, iliposomwa Bomas juzi na tukaona nakala ambazo zimetoka, hata kumention jina Kuria ikawa ni shida. Mimi nashangaa mahali ambapo tuliona minorities, nikaona wameandika ati Wasuba na wao wamelalamika, nataka kaunti. Wewe Mwashumbe, wewe umewahi kumsikia Msuba akilalamika? Na huyu Msuba huyu ni mtu wako busy, anampenda mwenzake na anakuzaa watoto wa Kijaluo, yeye hana shida. Lakini sisi tulikuwa wazi kabisa na tukasema kwamba tungependa tuwe distinct, lakini wakaweka mifano ya watu wengine ambao hata hawakulalamika. Kwa hivyo sisi tunaona kwamba tunachukuliwa tu hivi hivi.
Mheshimiwa, straight question to do you think that BBI is adopted? Unafikiria kwamba kuna vile imefanyiwa ukarabati tu, hakuna mapendekezo yoyote ambayo yako pale ndani ya Kikuria? Do you think that is adopted?
Mimi nafikiri hivi, principals hawa wawili wanawezekana kwamba walikuwa na malengo mazuri, hiyo sio, it is not in doubt.
Ndio. Ndio.
Kulingana na sehemu na wakati ule ilikuwa ni haja ilikuwa kwamba tuzungumze, tuwe na kitu ambacho kinaweza kikatuunganisha kama Wakenya, kwa sababu tulikuwa tumegawanyika kabisa. Kwa hivyo inawezekana katika zile 9 points zile, mimi ninahisi labda pointi mbili ndizo zilikuwa za muhimu kwa wao, ambazo ni hizo za kuongeza executive power na vile vile ile ambayo wanazungumzia kwamba inclusivity. Mimi nafikiri hizo ndizo zilikuwa hoja muhimu kwa wao. Hizi zingine zote saba walizoziweka, mimi nafikiri ni ile kurembesha tu picha ikaonekane nzuri. Why do I say that? Ni kwa sababu wameonekana kuzingatia zaidi Ili ku create positions, na wameonekana kuangazia zaidi kuongeza labda zile viti 70. Kwa mfano, ukiangalia BBI hii haina popote inazungumzia zile viti 70, lakini unaona zimesnikiwa tu, zinazungumziwa kwa hewa hewa hivi. Sasa mimi nadhani kwamba hawa mabwana walikuwa na nia nzuri ndio, lakini mambo waliotaka kulenga ni mambo labda mawili matatu ya mambo ya mamlaka ya watu wakubwa. Lakini sisi watulivu wa Kenya tukaingilia harusi yao. Tukaingilia harusi yao na sisi hatujui kimepikwa nini. Tunaanza kusema oh, tupatie githeri, oh, tupatie sijui muthokoi, oh, tupatie maziwa ya mgando. Harusi ya watu wakubwa haina maziwa mgando,
Kwa hivyo hii ni harusi ya watu wakubwa jamani.
haina maziwa mgando. Wewe Mwashumbe usiende kuomba maziwa mgando kwa harusi ya watu ambao wanakula keki.
Mheshimiwa, kwa hivi sasa wito kwa mfano na kikundi ambacho kinashughulikia hili swala zima la BBI report, wakwambia Mheshimiwa Marwa, okay, ulitoa mapendekezo yako kusaidia jamii ya Wakuria.
Yes.
Tunataka utupatie pendekezo moja ambao unafikiria ni very important likuwe included katika BBI. Utasema kitu gani kikuwe included kiwasaidia Wakuria?
Creation of Kuria County.
Creation of Kuria County.
Tukiwa na hiyo Mwashumbe, tunajipanga. Wacha nikupe mfano. Wakati ambapo tumekuwa na municipal, Kuria nzima, in fact Kuria was very unique. Moi alipotupatia municipality 1992, Kuria nzima tukaifanya ikawa municipal, the entire Kuria boundaries ikawa ni municipal. Tulijiendeleza kwa mara ya kwanza, ikawa kama industry. Watoto wetu wakaajiriwa kazi, sisi wenyewe tukawa tuna kipato kikubwa sana. Na by the way nikwambie, katika Migori County 65% ya revenue ya Migori County, internal revenue collection, inatoka Kuria East na Kuria West, pale mpakani Sibania na Mabera na sehemu zingine za Kuria. Lakini katika pesa hiyo ikifika pale Migori, mgao huo sasa urudi kwenye mashinani, tunapata chini ya 1%. Yaani inaenda ku develop sehemu zingine, mfano Uriri ambayo ina collect only 2%. Hapo ndipo governor anapotoka anapeleka maendeleo pale pale ambapo pesa inakusanywa hatuoni chochote. So kwa sababu na pia katika Nyanza nzima we are I think number 15% ya revenue ambaye collected, revenue collection ya Nyanza nzima inatoka Kuria. So tunaamini kwamba sisi tukipata county, ndugu yangu, tutajipanga. Na pia vile vile Mwashumbe, tumesema Wakenya wasiseme kwamba itakuwa na gharama. Haina gharama. Tunasema kwamba ile fedha ambayo inakuja Migori County ambayo ni 8.5 billion kila mwaka, sisi kwa sababu tuko 30% ya Migori County katika population, tunasema tukikatiwa county yetu ya Kuria, tuko watu 318,000, alafu tupewe prorata 30% ya hiyo revenue ya 8.5 billion, hiyo itakuwa kwamba tumepata 2.5 billion.
Ndio.
Ukiangalia katika revenue ambazo zinapewa kaunti zingine, Elgeyo Marakwet, Lamu, Tharaka Nithi na zingine zinapata bilioni 3. Kwa hivyo sisi tukipata bilioni zetu 2.5, hiyo nyingine nusu iliyobaki tuta collect internal revenue na tutajiendeleza, tutakuwa na self rule yetu na tutajiactualize kama wananchi na kama jamii. Kwa hivyo sisi kitu kimoja tu, na mimi nawashangaa watu wengine wanatushtumu. Sisi tulipeleka hoja moja tu, mbona inakuwa na uchungu sana kuitekeleza hiyo moja, na wao wamekuja na mahoja mengi mengi. Unakuta huyu anazungumzia hii, anaongezea nyingine na nyingine na nyingine. Sisi tunasema tuna hoja moja tu. Sasa tukiangaliwa na Kenya iwe better, kuna shida gani? Haya, number 47 counties, Mwashumbe, it is not magical. Sisi tunasema kwamba the number 47 was not scientific. Kenya ilikuwa misruled na wakoloni. Wakoloni wakatugawa jinsi walivyopenda wao, ili ikawa rahisi kwao kutugovern ama kutu misgovern. Lakini sasa angalia, tumepata uhuru. Badala ya sisi kufanya constructs zetu ili tujipatie maeneo ambayo yanatugovern vizuri, sisi tukaendeleza ule ubepari tu wa wakoloni. Katika Nyanza tukawa tuko na North Kavirondo na South Kavirondo. South Kavirondo ikawa ni sisi wa Kuria, wa Kisii na Wajaluo, lakini Baada ya muda Wakisii wakasema Wajaluo ni very domineering, wakasema sisi tunataka tuondolewe, wakaondolewa, wakawa Kisii na Homa Bay district. Baadaye ikawa ni Kisii na Nyamira. Ikaja tena chini kidogo, tukawa sasa sisi tuko katika Homa Bay. Obviously tukakuwa dominated kama Wakuria. Baadaye tukaagitate, Moi akatupatia 1990 akafanya Migori County district. Tukarudishiwa tena na Migori pale. Baadaye Moi 92 akatupatia district 92. Na pale 92 tukawa sasa tuko Wakuria district yetu. Hapo ndio Mkuria aliendelea ajabu. Alipanda mara moja. Lakini sasa angalia hii revolution ilipokuja ikafanya ile kukata. Kilifi wakasema 74 counties zitakuwepo.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya trade off wakazikata, wakasema kwamba pale Naivasha kwamba mgoja ziwe 47. Na what was the formula? Ati zile zote ambazo zilikuwa district kufikia 1992 December, basi hizo ziwe counties. Sisi maskini tukawa tuko district 92, lakini haijakuwa gazetted, ikawa gazetted 93.
Ndio.
Hiyo tu ikatufanya tukawa nje. Unaona Mwashumbe, tatizo letu ni kwamba creation ya district ya counties was not scientific, and therefore 47 is not a magical number.
Nakusikia. Ndio.
Inawezekana iwe na Kuria iwe number 48, Teso iwe number 49, Sabaot na wao kwa sababu wana matatizo similar na yetu ikawa namba 50. Hata tukiifungia pale, kwani shida iko wapi? Na hatusemi kwamba pesa iongezwe kwetu, tunasema mahali tunagatuliwa kutoka tupewe prorata kijisehemu chetu tukaende kujipanga pale.
Ndio. Ndio.
Na nataka nikuhakikishie jambo hilo likifanyika, mwanzo Migori will be better, pili Nyanza will be better, na Kenya nzima will be better.
Mheshimiwa, kwa hivi sasa vile mambo yalivyo ni kana kwamba BBI imefungwa, manake saini zinaanza kukusanywa, yani tumemove katika level nyingine.
Yes.
Ni kana kwamba maybe huenda mapendekezo yako yale yote ambayo unataka ya Kuria kuwa na county maybe ikawa ni ndoto. So kama itakuwa ni hivyo, what next for you mheshimiwa na community ya Kuria as a whole?
Unajua ukienda safari Mwashumbe, unaweza ukajikwaa kwenye jiwe.
Ndio.
Hauachi kulalamika. Jiwe halikusikii, lakini unalalamika tu. Unasema angalia hili jiwe. Sasa mambo gani haya? Na umejikwaa, unasikia uchungu. Sisi tutakuwa tumejikwaa, safari itakuwa ni kwamba itaendelea. Unajua Mwashumbe, Mkuria hajapata kitu kwa urahisi. Miaka hii yote tangu ukoloni, uelewe sisi tumeitwa Watende. Wewe unashangaa mtu anakuja anatoka ng'ambo anakuja kukuita wewe Mtende.
Mtende inamaanisha nini?
Sasa mtende ni kwamba ni mti fulani alafu vile vile pia kuna clan ndogo ya Wakuria karibu na Mabera pale ambaye wao ni clan ndogo wanajiita Watende. Sasa mzungu alipokuwa akifanya naming, ana name makabila, alianzia Mombasa huko kwenu, akawaname vizuri kwa sababu mlizoeana zoeana naye. Alipofika Migori akasikia lugha inayozungumzwa pale ikawa ni Kijaluo, basi akaandika hawa ni Waluo. Alipofika pale mpakani ya Waluo sasa na Wakuria, akauliza mtu wa clan hiyo kwamba nyinyi ni kina nani? Akasema mimi ni Mtende, kwa sababu alikuwa anataja ile clan yake ndogo, lakini yeye ni clan ya Watende ndani ya Wakuria walio wengi. Na nikushangaze Mwashumbe, Tanzania tupo Wakuria milioni 3, yaani ile province ya Mara nzima ni Wakuria. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni mojawapo ya makabila madogo madogo ya Wakuria na wengine tu.
Okay.
Yes, sisi Tanzania sio mchezo, tutasema ni kama jinsi walivyo jamii ya Mount Kenya wa Kikuyu hapa, kwa sababu tumeproduce president, tumeproduce na mama wakuu wa majeshi karibu wanne, na ukiangalia nani vitu vikubwa vikubwa tunavyo wabunge walioko Wakuria Tanzania sio chini ya wabunge 8. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba tumeitwa Watende kwa sababu ya mzungu kuwa na haraka tu, ana katika ile naming yake anasikia tu. Kwa mfano wewe clan yako ya nyumbani, wewe utasikiaje kwamba hiyo clan ya nyumbani pale hiyo ndio inaitwa kwamba ndio Wataita? Mfano kama wewe ni Mtaita, unaona kwamba hiyo ndio ilikuwa hivyo. Sasa katika hiyo misrule ya colonialism sasa na sisi tukaendelea. Sasa Mkuria hajawahi kupata jambo lake kwa urahisi, ni kupambana tu, ni kuanzia kusema mimi sio Mtende, mimi ni Mkuria. Hiyo ni shida.
Ilipiganwa mpaka Kenyatta ndio akatupatia jina letu Wakuria. Haya, kupata division tu ilipiganwa, Kenyatta akatupatia division, na ilibidi wazee wetu Maisuri Tumbo na wengine wakatetea, wakasema tunaondoka, tunataka kufanya secession kwenda Tanzania. Ilimchukua Rais Julius Kambarage Nyerere mkutano na Rais Kenyatta, rais wetu wa kwanza, kuzungumza na Nyerere, akamuomba wasikilize hawa watu wana shida. Ndio Kenyatta akatupatia division inaitwa Kehancha Division, na tukaendelea hivyo. Alipokuja Moi, Moi akatupatia district, Kibaki akatupatia district ya pili, ndio ikazaa Kuria East constituency.
So
Kenyatta juzi, Rais President Uhuru naye juzi ametupatia district zingine nne. Yaani inaonyesha desperation ya Wakuria kila mara ni kufanya agitation ili na wao wakafikiwe. Kwa hivyo swali ulilouliza ni kwamba wasipotusikiliza sasa, ni kwamba safari haijaisha, tutaendelea. We are a resolved community. We are so focused. We know what we want and we will reach there, because devolution envisages a situation where every community should feel like it has gained. Now, kama tuligain under the former constitution by being a district and a municipal na tukajitawala, why should devolution negate, inaturudisha nyuma? So sisi tumesema hawa wakisema wamefunga, kwa sababu wana uwezo huo, wanaweza sema wamefunga, harusi si ni yao.
ndio. Ehe.
Tutasema haya sawa, tuko nje hapa tunalialia, mkimaliza harusi bado tuko hapa tunalialia. Na siku nyingine kutakuja bwana na bi harusi mwingine, atafungua mlango Mwashumbe, tutaingia ndani, na siku hiyo Kenya will be better for us. For now it is not yet uhuru, it is not yet devolution until siku Kuria itapata devolution.
So labda siku Kuria itapata county na itapata devolution. Na
Yes, for now it is not yet.
swali langu la mwisho kabisa mheshimiwa, are you supporting BBI or not supporting BBI?
Now that is the other problem.
Ndio.
Every time tukitoa maoni tofauti ama tunataka kuimprove hii document, tunaambiwa kwamba tunapinga BBI.
Ndio.
Sisi kama jamii ndogo, ndugu yangu, na pia culture yetu, hatuna tabia hiyo ya kuenda katika mazungumzo na kifua kwamba tunapinga, kama hutupatii hii hatufanyi hii. Sisi huwa tunakuwa very organized, tunasema kwamba jamani, hili lingependeza kama tungekuwa na hili. So mpaka sasa hivi hatujafikia hiyo kwamba tuna support ama tunapinga. Muhimu ni tusikilizwe na tutatuliwe matatizo yetu.
Kwa hivyo Kuria kwa hivi sasa kulingana na mko neutral, hamsupport hampingi.
Sasa tutapingaje kitu hakija kuisha? Unajua tutakuwa kwamba tunaruka mpaka. Yaani wewe unamuona msichana mrembo upande ule mwingine, alafu tayari hapo umeanza kupanga harusi hata hujazungumza naye. Ngoja tuende pale tuone kama itawezekana. Kama tutaona kabisa wamefunga, na tuiangalie jumla, tuione sasa wholesale. Unajua kwa sasa hivi tunaangalia interest yetu tu.
Ndio.
Baadaye tutaona kama watakuwa wamefunga na kabisa wameweka ile lock, basi itabidi tutavuka wakati huo huo mto tukifika pale. Lakini kwa sasa hivi sisi bado tunaendelea kufanya ile tunaambiwa soma, tunasoma. Oh, na tumegundua hakuna chetu pale, tumeshagundua hiyo. Tunaendelea hivyo hivyo. Tufanyeje ndugu yangu mnyonge? Mswahili anasema mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpe. Hawa nao wanatunyonga, lakini hawatupi haki yetu.
Mheshimiwa, unanifurahisha sana lakini nimekupata mheshimiwa. Mheshimiwa, swali langu la mwisho kabisa, shule zinafunguliwa tarehe 4 Januari, maoni yako ni gani labda?
Mwanzo ni kwamba nimshukuru rais kwa hatua hii, kwa sababu watu hawawezi kuishi kwa hali ya sintofahamu kwa muda mrefu. Itakuwa ni kukiuka majukumu yake kama rais ya kutuongoza sisi. Ninaamini kwamba amepata intelligence ya kutosha, ameshauriana na nchi zingine, ameangalia mambo haya kwa upana. Kwa hivyo mimi maoni yangu ni tuendelee na maisha kwa mfumo mpya huu wa corona. Watoto wetu warudi shuleni. Sisi ambao ni wabunge, ninashukuru Mungu kwa sababu wengi wetu tumehakikisha kwamba katika kipindi hiki kimekuwa na matatizo, tumeweza kutumia muda huu kuboresha shule zetu. Zile ambazo ni za kuongezewa tumeongezea, zile ambazo ni za kufanyiwa innovation tumezifanyia, madawati tumetengeneza mengi kabisa ili tuweze kuparticipate katika ile social distancing. Tumeweka Mfano mimi katika Kuria East tumeshughulikia mambo ya maji, kuchimba maji kwenye mashule na kuhakikisha kwamba watoto watakapokuwa wanarudi basi watakuwa na sehemu ya kunawa kwa mikono yao na kuwa na usafi huo, na vile vile kufanya ile rain water harvesting. Na kwa ujumla tu tumejipanga kuwa tayari. Labda kitu niseme kwamba serikali labda, sitaki kusema kwamba wasiendelee na BBI, hela hiyo iende kwenye masomo, lakini mi nafikiri common sense ingependeza kama tungezingatia zaidi afya ya Wakenya kuliko afya ya viongozi katika vyeo vile ambavyo vinatafutwa kupitia kwa hii BBI.
Asante sana mheshimiwa. Thank you very much for your time.
Asante, namshukuru Mungu, asanteni kwa kunisikiliza wale wasikilizaji wote, na asanteni mandugu wawili hao, kazi mnayofanya inapendeza na ninaamini kwamba Mungu atatuzidishia. Asante sana na Mungu awabariki sana.
Na mimi nakutakia kila la heri katika safari yako, hakikisha kwamba Kuria wamepata kaunti.
Barikiwa sana na utuombee na utuzungumze, kwa sababu usipotuzungumza wewe hapo basi hatutasikika.
Tuko mbele pamoja mheshimiwa.
Pamoja sana, asante.
Asante sana mheshimiwa kutoka Kuria pale vile. Mheshimiwa kutoka